Shombe Shombe Chotara Albino Africasti Mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo, mtoto wazuri siku hizi anitega na dimples, jitu fana pa nimepoa kuitwa Nyani Zee. Jina langu halisi mimi naitwa Asmani Omari. So ni hivyo tu. Nickname ambayo mimi naitumia ambayo pia naipenda ni Handsome Boy, Handsome Boy wa dunia. Na nilipataje, kusema nilipataje hii nickname? Unajua mara nyingi picha au kwenye mtandao sometimes unaweza kukuta picha mtu unatolewa vibaya au umeeditiwa hata vibaya, so au mtu anaweza kaiona kwa ubaya, lakini sometimes nikikutana na watu wanasema ah, mbona nzuri, mbona handsome tu, unajua zile kweli, ningeona ah, basi mimi kweli ni handsome boy, handsome boy wa dunia. Kwa hiyo hivyo ndio the way nilivyoipata kutokana na watu sasa ambao nakutana nao ile face to face tu, nijiendeleze hivyo kama handsome boy, so I like it hivyo, sababu pia ni handsome. Of course I know mimi ni handsome because I'm handsome. Ya zile nini inaitwa miongo, ile miongo mitatu tu, na miongo yangu mitatu. Mkoa ambaye nimezaliwa ni Mtwara, Mtwara wilaya ya Masasi. Yes, kijiji kinaitwa Magumchila. Kwenye familia yetu bwana, upande wa mama sisi tuko watatu, na kwenye upande wa mama mimi ni first born kabisa. Unaona? Ndio hiyo kama nilivyosema, mimi ni mtoto wa kwanza upande wa mama, first born, tumezaliwa watatu. So upande wa baba ni mtoto wa pili, na upande wa baba tupo kama tano. Tupo tano So hivyo. Elimu yangu mimi ilianzia kijijini, nimepatia kijijini kwetu huko nakokwambia Magumchila, shule ya msingi napata. Ila sasa hizi sina mpango sana kusema niendeleze elimu yangu kwa sababu sasa hizi tuna vitu vingi vya kufanya, tunakabiliana na vitu vingi. Unakuta nikisema eti nikae time tena ni nani muda wa kukaa chini kusoma au nisomee sijui fani gani tena nyingine, hapo nitadanganya. Lakini na mpango tu ile kwamba in order to know English because I'm a businessman or I'm an artist, so because you know my career, you needed English language to communicate with each other or people from out of Tanzania or in case of business. So yes, that it. Kiukweli wana kwetu mimi sijui kama kuna asili ya sanaa, kiuhalisia sijui, na hakuna mtu aliyekuwa anafanya sanaa, yani hiyo hakuna kabisa mtu ambaye alikuwa anafanya sanaa, labda mababu kama walikuwepo. Unajua kijijini kule au kule kwetu Mtwara kuna zile ngoma ngoma za asili, unaelewa, piga piga ngoma, waimbaji imbaji nyimbo fulani hivi za asili asili, lakini sikuonaga hicho kitu kipindi ambacho mimi nakuwa mpaka hapa nilipo. Yani mimi mwenyewe tu itokea automatic tu I like music, nilikuwa nawapenda wasanii kipindi hicho. Kwa kule kwetu tunaita tunawaonaga kwenye video, unajua zile. So nikajikuta napenda, nawapenda, pia nawishi, natamani. So nikawa naishi katika maisha hayo ya kutamani na kupenda. So mwisho wa siku nikajikuta kabisa naanza kuandika, naanza kuimba imba. Mimi sanaa yangu kwa mara ya kwanza ni kama nilivyosema hapo katika sanaa yangu mimi binafsi nilikuwa tu napenda Bongo Flava kiujumla kipindi hicho, yani hasa Malijendenaria, unaona, nilikuwa napenda kusikiliza nyimbo, na hata mjomba wangu alikuwa na radio kwa hapo kijijini, ndo alikuwa na radio ambaye anapiga piga sana muziki, ile kuwa karibu na mjomba nini vile, na kusikiza sikiza nyimbo, kujua jua baadhi ya nyimbo za wasanii wa kitambo. Lakini unaona, nikajikuta tu katika ile kama nilivyosema ile kupenda penda, yani ile nikawa najikuta tu napenda muziki. Yani nilikuwa nikiona kwenye video vile na watamani wale wasanii, naona niko mdogo hapo lakini natamani na mimi hivyo kitu kama hicho cha kuwa kama msanii au cha kunania, lakini mpaka the end of the day nikajikuta tu naanza kuandika, naanza kuimba imba mtaani au kijijini kwetu kule, mpaka nimeenda hiyo shule ya msingi mpaka sekondari, nikajikuta yani ndio hivyo, wakati sasa nishaanza kuingia kwenye kuimba, nikajiona naimba japo sio kiivo sana, kwa sababu sinajua mazingira ya kijijini unakuwa ile vitu fulani hivi ambavyo watu wengi hawezi kuamini na hawezi kubelieve kwamba unaweza ukatokea siku moja labda ukawa famous, unaona, au kutokana na mazingira yetu ya kijijini ya maisha magumu. So na unaamini mziki unahitaji lazima uwe na hela ndio ili uweze kufanya mziki, tulikuwa tunaamini hivyo sana. So hicho in general, so nikaingia tu rasmi nikafanya mpaka hapa nilipofika. Na katika nyimbo ambayo hapo ambayo iliweza kunitambulisha mimi kama mimi ni ile nyimbo ya Kiboko Mabisho kwenye sanaa yangu ndio ilinitambulisha sana, watu wakaijua, ikaenda viral, ambayo nilishikisha kaka yangu mkongwe legend Juma Nature, saa Nature Kiroboto.
Thank you for support me. Yani in general bwana, mimi nashindwa kujua hapo nani aliniinspire, lakini in short tu kwamba mimi nilikuwa napenda kama ninavyosema tu, nilikuwa napenda na nilikuwa natamani vile nikiwaonaga wasanii kwenye video. Kwetu tunaita kwenye video, ikawa tu napenda tu the way wasanii wanavyoimba, wanavyoonekana kwenye video au unavyoona kwenye video na kuona natamani, yani unatamani na wewe siku moja uweze kuonekana kwenye video, au unatamani tu maisha yale ya wasanii jinsi wanavyoishi. So issue ndio kwangu mimi nihisi ilikuwa kitu kama hicho, lakini nikisema eti hivi ni msanii fulani aliniinspire nini, nitadanganya. Lakini wote hasa sasa majenerali walikuwa wananiinspire tu na kuwatamani tamani vile jinsi the way ninavyowaona. Mbali na kuimba, so many things I can do au naweza nikafanya, kwa sababu kama mfano sanaa ni pana. Ukizungumzia sanaa ni pana sana, kuna maigizo, kuna hiyo kama maigizo unaposema kuigiza au hizi tunaita bongo movie, comedian, unajua aba modo na vingine kibao. Lakini so mi napenda tu hata kufanya hivi movie napenda, na pia nimefanya movie sema bado tu haijatoka rasmi, na hizi comedy hizi napenda because lakini watu wananionaga kama comedian, yani mimi wananionaga kama comedian, wananiambia da, unaweza kufanya comedian na wewe ni comedian. Yaani kuna wengine kabisa wananiambia moja kwa moja ni face ni comedian, lakini sija kufanya comedy, na ila mpaka sasa hivi nafikiria kufanya comedy kwa sababu yote ni sanaa, na kwa sasa hivi pia kile unachokifanya kinaweza kukuingizia hela. Macomedian wanaishi vizuri, wanapata hela. So kwa hiyo nafikiria kufanya rasmi official, so muda ukifika yani nitafanya comedy, yani official. Sasa hivi watu wanahisi kama mimi muda mwingine nafanya comedy, lakini sifanyi comedy. The way kwamba baba physical appearance yangu jinsi watu wanavyoniona ma people ndo wanajaji hivyo, lakini sio case kwa sababu ni part of sanaa, I'm do that. In general mpaka saizi sina album, sina EP, na ni kwa sababu nilitoaga nyimbo kwa Mishendo ilienda sana na ni muda mwingi. Kwa hiyo baada hapo nikawa natoa kazi, natoa kama Nundu, Ajitokeze, Dude, so na zingine kibao. Hadi mwaka wenyewe nimetoa ngoma kama tatu. Pia inanifanya nisifikirie kufanya album au kutoa EP, kwa sababu ninachokifikiria lazima kwanza ukae kwenye reli fulani ambao unafanya vizuri, ili ukitoa hata EP au album ili uweze kuuza, kwa sababu huwezi kufanya tu afu juu pia unaiuzia wapi au utauzaje, na hata kama unajua unauzia wapi, lakini lazima ukae kwenye attention ambao watu wako attention na hiyo time ya kufanya hicho kitu ambacho watu watakipokea, na uwezo wa kufanya vizuri hiyo album au EP. Lakini huwezi kufanya tu, mimi siwezi kufanya kitu kufuata mkumbo, nafanya kwa kuangalia okay, nikifanya je kitafika wapi? Sababu mfano swala la album pia inahitaji gharama nini, unaona maandalizi ya kutosha. EP pia inahitaji maandalizi. Kwa hiyo siwezi kufanya album au EP, na nyimbo nyingi ninazo za kusema kwamba hizi bwana naweza nikachagua hizi hapa nikatoa album, na nikachagua hizi hapa nikatoa EP, lakini siwezi kutoa EP wala album kwa hichi kipindi mpaka nitoe single after single, na hizi single ambazo nitazitoa, naomba tu Mungu na mashabiki, watu wa media kiujumla, ipate support ili iweze kuondoka, ili niweze kutoa hiyo album au EP. So that it. Kitu kingine ambacho naobi nacho ni vingi, unajua ni like sijui nisemaje, lakini so ni vitu vingi ambavyo naweza nikavifanya, hata comedy, movie, umodo fulani, japo mimi ni mfupi nini, so lakini yes, because I love sana kuwa modo, yani ile professional design, yani kuwa design hivi nini. So tuzo, upande wa tuzo bado sijapata tuzo hata moja, lakini kupitia music bado sijapata tuzo, kwa sababu najua kwa muda mwingi tuzo zilikuwa hamna kwetu. Kwa hiyo kutokana na swala kutokuwa na tuzo tena zimerudi upya. So kwa hiyo kutokana na mwaka jana, mwaka huu sijafanya ngoma ambayo imeenda sana viral, kwa hiyo sijaingia hata kwenye nominated, hata sijawania na sijafanya chochote kuhusiana na swala hilo, lakini I mean inshallah, panapo majaliwa Mungu akipenda, ipo siku nitaingia kwenye nominate, nitakula tuzo zangu za kutosha tu. Mimi sijaoa, niko single, watoto ndio watoto ninao, watoto wapo, lakini siwezi kusema ngapi, so ila like something kama kadhaa fulani hivi, yani so unajua ile Kinyamwezi, yani kitu ambacho hamkijui kutoka kwangu mimi, kama mimi ni mpole, so niko humble, nacheka na kila mtu, but sometimes watu wanachukuliaga as negative, ila don't care, yeah, that it. Ananijua vizuri, ananijua yani. Cha kuwashauri wasanii ambao wanaanza, cha kwanza kabisa tu ni uvumilivu. Najua sanaa ina mambo mengi sana, so kwa hiyo cha msingi wa uvumilivu, kwa sababu uvumilivu ndo ngao kwenye sanaa yetu. Watu wanatoka mbali sana, unajua sometimes mtu anaangalia pale anapokuona, ila hujui wapi ulikoanzia au wapi ulikoanza kuhustle na yeye Unapoaso vile kipindi watu wanakuwa waone, kwa inahitaji uvumilivu sana, kwa sababu unakutana na changamoto tofauti tofauti. Kuna wengine watakukatisha tamaa, wengine watakukebei, wengine ni hivyo. Kwa hiyo cha msingi tu wavumilivu na pia waamini kile ambacho wanakifanya kwamba ipo siku wanapohitaji kufika watafika, so kwa uwezo wa Mungu na zile juhudi zao. Kwa hiyo juhudi kitu cha msingi pia katika sanaa yao au hicho ambacho wanakifanya wasanii wachanga, ili waweze kufika sehemu ambayo wanastahili kufika. Mashabiki naomba tu support yao ya kutosha, kwa sababu waamini bila support yao siwezi kufika popote. Kwa hiyo I need, nawapenda sana mashabiki, so najua mmenimiss na mimi nimewamisi sana, so love you.